Mtazamaji wa Nyanga Sport TV, karibu ni kukaribisha katika mwendelezo wa Ligi Kuu ya Zanzibar, ambapo leo kulikuwa na mchezo kati ya Mafunzo dhidi ya Mlandege, ambapo mchezo huo umemalizika kwa sare ya bao 1-1. Tumefanikiwa kuwa na nahodha ama captain wa klabu ya Mafunzo, lakini pia ndiyo mfungaji wa bao la kusawazisha kwa klabu ya Mafunzo. Labda mambo vipi?
Mambo fresh.
Mchezo kiujumla labda unauonaje, team captain?
Mchezo ulikuwa mzuri, ulikuwa mgumu upande wetu, ulikuwa upande wao, ulikuwa nusu kwa nusu shot.
Ndio. Labda unahisi Mafunzo kwa mwendelezo, mupo katika nafasi ya 5 mkiwa na jumla ya alama 30, mmeweza kufikisha alama 34 leo. Labda una kipi cha kuambia mashabiki wa Mafunzo?
Tukwambia mashabiki wa Mafunzo sasa hivi tuna promise kwamba hatutopoteza mchezo, kocha akatuandaa vizuri na tuko vizuri na tunaahidi mazuri zaidi. Hatutaki kushuka chini ya nafasi ya 5.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Nipo na nahodha wa klabu ya Mlandege FC Sabri China, mtu mzima ambaye anakuwa anaongoza dimba kwa siku ya leo, ambapo wameweza kulazimisha sare ya bao 1-1 dhidi ya klabu ya Mafunzo FC. Labda Sabri, mambo vipi?
Mambo safi tu.
Naona leo kidogo ile kasi ambayo tumeizoea katika michezo mitatu iliyopita, leo mkiwa katika klabu au mkikutana na klabu ya Mafunzo FC mmeweza kulazimisha sare ya bao 1-1. Labda unahisi nini, ni tayari nguvu imeisha au vipi?
La kwanza namshukuru Mungu kwa kutujalia kucheza mechi kwa salama na bila mchezaji yote kuumia. Lakini la pili kwamba kulazimishwa sare, okay, ndio imekuwa hiyo sare ya 1-1, lakini kwa kimtazamo sasa hata watu wote wanaona kwamba ile kitu cha kusema nadhani referee keshaika matokeo toka mwanzo kwamba bwana mimi lazima ni draw mechi, kwa sababu inaonekana sisi sasa hivi performance yetu kushinda. Japo tunakwenda vizuri na tunashinda tunapata goli, lakini magoli tunapata ya halali na rejesho ya kimaki hata hayafahamiki, kwa sababu kama ile penalty iliyotoka hata okay kama kaugusa lakini nje ya box. Sasa mbona yetu kipindi cha mwanzo kakatwa Zola live hajatoa? Au kwa sababu ndio alikuwa kishapanga matokeo kwamba iwe draw 1-1?
Nini unaambia ZFF kuhusu waamuzi?
Wanga ZFF sio kama hawaoni, wanaona. Na mazali na mpira unaoneshwa, wanaona na wanaangalia refa vipi katoa nini, kisha naye familia anakuambia sio kwamba mimi nishaamua nishatoa penalty. Mbona ile ya mwanzo tunamwambia mbona ya mwanzo hujatoa, ndio mimi najua mimi. Sasa ndio inawezekana. ZFF ni kama ZFF watizame ile jambo na refa wampe adhabu.
Unaambia nini mashabiki wa Mlandege? Labda tayari waanze kukata tamaa au vipi?
Washabiki wao sisi tunaongoza. Sisi bado tunaongoza bado kwa pointi zile zile 5 sijui 4.
54 sasa hivi.
54 kwamba KM uko chini yetu, yupo hata sijui pointi ngapi, lakini sisi bado tunaongoza. Sisi tunatamaa hata wapenzi wetu hawajavunjika moyo bado. Sisi tunajijua kama sisi tunachukua ubingwa kwa hili, hata marefa wakitaka wasitake.
Nikushukuru sana. Kwa ni nahodha wa klabu ya Mlandege Sabri China, ambapo ameongea mengi kuhusiana na mchezo wa leo ambao ulitoka sare ya bao 1-1, na kikubwa zaidi akitoa malalamiko kwa waamuzi. Lakini mwisho wa mchezo dakika 90 zimeamua bao 1-1. Si Mlandege wala klabu ya Mafunzo iliyobahatika kuondoka na alama 3 na hatimaye kugawana alama 1-1, na hivyo kuifanya klabu ya Mlandege kufikisha jumla ya alama 54 kileleni, huku klabu ya Mafunzo FC wakifikisha jumla ya alama 37. Nikushukuru sana kwa kuwa nasi. Mimi ni Saka Mohamed, lakini nyuma ya kamera ni Mundhir Al-Khudhair. Asante sana.